Yes, ladies and gentlemen, karibu sana kwenye VOTENT, twenzetu kipande fulani hivi cha wapopo pale. Hapa naizungumzia Nigeria, washikaji zetu ni wakali sana kwenye Afrobeat, unafahamu since day hizo ambapo walikuwepo mkali Fela Kuti, na washikaji wamezidi kuonesha ama kuendeleza ile legacy ya kuhakikisha kwamba Afrobeat inapenya. Sasa mrembo na mkali wa Afrobeat kutokea Nigeria, hapa namzungumzia Oyinkansola Sarah, au sio, anayejulikana kama Ayra Starr, ameshindwa kutumbuiza kwenye moja ya show yake huko mjini Houston, unafahamu, kutokana na matatizo ya afya. Msanii huyo ambaye amesign ama amemwaga wino kwenye Mavin Records alipangwa kumwaga upendo wa burudani katika Onyesho la Usiku wa Viwanda huko Houston, lakini alilazimika kughairi kwa sababu ya hali yake ya kiafya kutoimarika. So design fulani kama alikuwa yuko vizuri hivi kiafya, unafahamu. So Ayra Starr ameeleza masikitiko yake na kutoweza kutokea kwenye onyesho hilo na kuwaomba radhi mashabiki wake, na taarifa yake bwana ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo: DC, VA na Houston, mpendo wenu hayuko sawa kiafya, daktari wangu amenishauri nipumzike, kwa hiyo nimelazwa. Samahani sikuweza kukutana na kila mmoja wenu kama ilivyopangwa. Poleni pia kwa kuwakatisha tamaa, lakini naahidi kurejea kwa namna ya kipekee kabisa kwa ajili yenu. Tutakuwa na wakati mzuri na wa kushangaza. Nashukuru sana kwa maombi na heri zenu. Alimaliza kwa kusema hivyo mrembo huyo. So unaambiwa kwamba mtaji wa kwanza katika hii dunia ni afya, so lazima tutunze afya zetu. Unaona bidada ameshindwa kuperform hapa, au sio, kutokana na hali yake kutokuwa vizuri. Ukiwa na afya everything kinawezekana, unaweza ukastruggle, unaweza ukahustle na vitu kama hivyo, au sio? Bwana, ngoja nikupe fact kidogo kuhusiana na Ayra Starr. Hivi majuzi iliripotiwa kuwa jina la Ayra Starr lilitokea kwenye mtihani katika chuo kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki huko Nairobi, kipande cha Kenya. Katika mtihani huo ambapo ulikuwa wa wanafunzi wa mwaka wa pili katika idara ya masoko na usimamizi, unaambiwa wimbo wa Ayra Starr ambao unaitwa Rush ulijumuisha kama swali la compulsory ama swali la lazima. Unajua kwenye mitihani haya swali la compulsory linakuwa ni swali fulani hivi lazima ulizingatie. Sasa huyu lecturer bwana ama huyu mhadhiri bwana katika masomo haya ya masoko na usimamizi alileta swali kuhusiana na wimbo wa Ayra Starr ambao unaitwa Rush na akaliweka kama swali la compulsory. Sasa mwanafunzi mmoja ambaye ametrend sana huko Twitter hakupendezwa na kitendo hicho, hivyo akauchukua huo mtihani akaupiga picha baada ya kumaliza na akauweka kwenye Twitter, alafu akamkosoa huyu mhadhiri wao ama mwalimu wao kwa kuangazia wimbo wa mwanamuziki wa Nigeria, au sio, ambaye ni Ayra Starr, baada ya mada zingine zilizopo kwenye syllabus. Kwa hiyo lecturer yeye huyu mwanafunzi kamaindi kwamba kwa nini lecturer anaacha mambo yetu ambayo yamewekwa kwenye mamitaala na nini, alafu unaenda kutoa swali ambalo linahusiana na ngoma ya mwanamuziki kutokea pale Nigeria hivi, kama jamaa haikumuingia akilini. So wewe pia unaweza ukatuambia kwa hichi ambacho kimefanywa na huyu lecturer kwa kuweka hili swali la mwanamuziki kwenye mtihani wao, au unaona kwamba ngoma za wasanii pia ziingizwe kwenye mitaala ili baadaye zije zitumike mashuleni, wanafunzi pia wajibie maswali kupitia ngoma za wanamuziki wa Tanzania. Labda yaweza kuwa ikawa ni moja ya kitu ya kukuza sanaa hasa ya muziki Tanzania, lakini tuambie vile ambavyo wewe una feel, vile ambavyo wewe unaona. Usisahau pia kutembelea VOT Studio kwa ajili ya kutengeneza muziki mzuri, lakini pia tuko na darasa la muziki na tuko na punguzo la ofa. Unaambiwa ofa ni 50%, yani kwenye ile bei ambayo imepangwa ama bei husika, sisi tunatoa 50% ya bei husika, alafu tunakupa ucelebrate uenjoy na bei ya punguzo kwa 50%. Ili ni bingo pia, so why before hii promo haijafungiwa, au sio? Mimi naitwa Alan Sniper, asante sana kwa wakati wa kwako. Hii hapa ni VOTENT, hakikisha umesubscribe VOT Media kwa ajili ya kupata michongo mingi zaidi. Bwana, see you next time. I'm out yo.
Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo Kubwa kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.